Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya posti ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni picha hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Picha hiyo imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Moja kati ya mdau ambaye ameizungumzia picha hii ni pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole yeye aliweza kuiposti picha ya Pito ambaye ni kijana wa Zari the Boss Lady, aliposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, lakini caption ambayo ameiandika Juma Lokole imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye aliweza kuandika caption hii hapa fupi tu akisema kwamba mtoto wa Zari the Boss Lady amekuwa jamani, yupo tayari kwa matumizi. Mtoto wa Zari the Boss Lady amekuwa jamani, yupo tayari kwa matumizi. Akamalizia kwa kuweka emoji za kukimbia. Pito ambaye ni kijana mkubwa wa Zari the Boss Lady unaambiwa amekuwa na yupo tayari kwa matumizi. Ni moja kati ya caption ambayo aliandika Juma Lokole, na caption hiyo imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye comment section, mashabiki mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Juma Lokole. Huyu ni Maimartha, alikuja akaandika caption, alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Dr. Juma, mwache mtoto wa watu jamani, mwache mtoto wa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ndo yule bwabwa au oh. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba hata kama alishawahi kuwa bwabwa, usifurahi kabisa anguko la mtoto wa mwenzako. Hakuna mzazi anayependa hilo. Hata kama aliwahi kuwa shoga, usifurahi anguko la mtoto wa mwenzako. Hakuna mzazi ambaye anapenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shilole asimuone huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba tuanze mapenzi kweli au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe Juma inaonekana unamtamani sana Pito wa Zari. Naambiwa unamtamani mno Pito wa Zari. Hivi South Africa unaenda na visa au? Hawa ni shangazi sasa anaanza kuulizia. Lakini huyu hapa akaja akauliza akasema kwamba huyu na Shakibu mme wa Zari nani ni mkubwa? Huyu na Shakibu ambaye ni mme wa Zari the Boss Lady nani ni mkubwa? Lakini Juma kashamtamani huyu mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe, mimi mwanaume mrefu wembamba sijui nikoje, nawapenda sana, sipendi vibonge. Lakini Juma mshamtamani hapo. Lakini Juma Zari anakuona tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema mashallah. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema mbona kama pugi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hii nchi kuna upuuzi sana, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shishi akiona hii ni hatari sana, kwamba Shishi akiona picha ya kijana huyu itakuwa ni hatari hatari sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda, do ni tangazo hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wahi mapema DM Juma, ukichelewa utamkosa. Kwamba awahi mapema sana DM, lakini akichelewa atamkosa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naomba odds. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe akili zako unazijua mwenyewe, unavuruga sana watu. Kwa hiyo tuseme huyo kijana umemtamani eti yuko tayari kwa matumizi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sure huyu anaheshimu sana mahouseboy wake, yupo tayari kwa matumizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wengine tunadunda tu na tuko vizuri, mbona sisi hamtujadili? Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba anafaa kwa chakula, akaweka emoji za kucheka. Guys, natengeneza lipa namba kwa majina ya biashara yako do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekuwa jamani, juzi juzi tu hapa tulikuwa tunamuona ni mtoto mdogo, lakini sasa hivi ni mtu mzima na yuko tayari kwa matumizi. Hebu tia maoni yako hapo chini.